La ujenzi. Kipindi hiki sasa tumepata nafasi, tunajaribu kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga hicho kituo ili vijana wetu wale wa kijijini ambao hawana shughuli, hawana sehemu ya kufanyia shughuli zao, tuweze kuwapatia nafasi, na wale ambao hawajajifunza stadi basi wapate nafasi ya kujifunza stadi zao pale ili wawe wazalishaji badala ya wazururaji. Vijana wengi kwa ujumla wanazo stadi tayari, wengine wameshajifunza tayari stadi. Kijijini kwetu kuna umeme, kuna kila aina ya facility, lakini hawana sehemu ambayo ni ya anwani ambayo hata kama watahitaji msaada wa kifedha au mikopo ya serikali inaweza kuwapata. Kwa hiyo hii center itakuwa pia ni sehemu kama ya kituo ambacho wanaweza wakakaa wakaunda vikundi vyao vya uzalishaji mali wakapata misaada ambayo inahitajika kutoka serikalini na taasisi za fedha ili kujiendeleza na kufanya shughuli zao.
Ni vijana wa umri gani ambao umewalenga kuanzia umri gani hadi umri gani? Yaani katika majibu yako, yani kwamba tumelenga vijana kuanzia umri fulani hadi umri fulani. Moja ni
Vijana tunaowalenga hapa ni wale wanaomaliza shule ya msingi ambao kwa bahati mbaya au nini hawakuweza kuendelea na masomo ya sekondari, basi tunaingiza kwenye huo mchepuo wa ufundi ili wasije wakapoteze mwelekeo, ila baada wapate kujinoa, wapate stadi ambazo zinaweza zikaendeshea maisha yakawa maisha bora hata kama wale walioendelea na masomo ya sekondari.
Mimi naitwa Architect Dr. Ezekiel Moshi, ni mwenyekiti wa Sembeti Development Initiative, kwa kifupi SDI. Kwa siku ya leo tuna hafla ya kujaribu kutafuta fedha za kuendeleza mradi wetu wa kunoa skills kwa ajili ya vijana wetu ambao ni nguvu kazi muhimu sana katika sio kijiji tu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo mradi wetu unalenga kuwapa vijana ujuzi ambao utawawezesha kufanya kazi za maendeleo, sio pale tu kijijini, bali hata kwa Tanzania kwa ujumla watapokuwa wanakwenda huko. Na sio mradi huu tu tutakuwa nao, tutakuwa na mingine pia itakayofuata katika maeneo yote ya maendeleo. Ndio maana ya kuanzisha hii NGO ambayo tunaita SDI. Tutakuwa na fuatilia kusaidiana na uongozi wa serikali na wanakijiji wenyewe katika kuhamasisha maendeleo kwa ujumla. Tumeona vijana tuanze nao kwa sababu ndio muhimu sana katika jamii. Tutakuwa tunaangalia pia ngazi zote, watoto, wazee na watu wa kila namna ambao tutaweza kuingiza mawazo ya kuweza kufanikisha maendeleo ya kijiji chetu na nje ya kijiji chetu. Ya lengo hasa la kuanzisha SDI ni kwamba tumetambua kwamba maendeleo yako sio mijini tu kama tulivyozoea, lakini hata vijijini. Kwa hiyo tukiweza kuhamasisha ujuzi ukatoka vijijini, utaendeleza vile vijiji pia na kuweza kutoa ziada ya kuendeleza miji yetu, ili isiwe kwamba ni mijini tu ndio kuna maendeleo, bali ni kote mijini pia na vijijini. Wito wangu kwa serikali ni kutusaidia na kutupa misaada tutakapohitaji katika kuweza kutekeleza shughuli zetu ambazo lengo lake kuu hasa ni kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya kila mahali.
Naitwa Peter Marealle, ni mwanakijiji wa kijiji cha Sembeti kilicho Marangu, mkoa wa Kilimanjaro. Pia ni mwanakamati katika kuhakikisha kwamba kituo cha kuendeleza skills, kuendeleza ujuzi wa vijana wetu pale Sembeti na Marangu kwa ujumla kinafanikiwa. Moja ya sababu ya kuwa na kituo hiki ni kwamba tunataka vijana na watu wote wenye ujuzi waweze kukutana. Ni kituo ambacho kitakuwa ni cha kuwaunganisha vijana kupata ujuzi. Hata kama una kiwango chako cha elimu umeshapata, ni budi basi unapofika pale kijijini, unaweza ukafika pale ukakutana na wenzako ukabadilishana nao ujuzi.
Ujuzi kwa dunia sasa hivi unakwenda ni kwa kiteknolojia, ambapo ni kipindi tumeona kabisa kwamba pamoja na ujuzi ambao wanaweza kuwa tayari kijana nao au anataka kuendeleza ujuzi wake, kuwe na kituo ambacho watakuwa wanakutana kupeana ujuzi na kuangalia dunia inakwenda wapi, kwa sababu kwa jinsi ambavyo dunia inakwenda kiteknolojia, tunaangalia sasa hivi tunatoka kwenye utendaji wa kawaida tunakwenda kwenye vitu vya kisasa kama robot pamoja na vitu vingine vya ujenzi na vitu vingine vya maarifa. Ni wakati sasa vituo kama hivi vinatakiwa kuwepo kila mahali ili kuhamasisha hasa hasa hizi teknolojia zinapokuja katika dunia yetu, basi na vijana wetu wawe na mahali ambapo tunakutana nao, wanabadilishana ujuzi nao wanaeleza ni kitu gani ambacho wana mapungufu, ili tuweze kuwasaidia kujenga uchumi wa sasa hivi. Kwa sababu kwa kweli hata kama ni kuweka katika kilimo, kuweka kwenye viwanda, kuweka kwenye ujenzi, teknolojia inakwenda haraka sana. Sasa sisi kama wanakijiji wa Sembeti tumeona umuhimu wa kuwa na hiki kituo pale ambapo sasa vijana ni lazima wawe wanakutana na kubadilishana maarifa, kwa sababu unaweza kuwa ni mjuzi unajua, lakini kumbe ujuzi wako umeshapitwa na wakati, ukajikuta ni kwa nini unashindwa kuendelea katika maendeleo yako. Kwa hiyo ni muhimu sana sasa hivi vijana na pamoja na watu wazima tuchangamkie fursa ambayo kabisa itatutoa katika hii karne ya sasa hivi ya maendeleo na karne ambayo inahitaji kabisa kila wakati uwe unapata taarifa. Bahati mbaya taarifa inaweza isikufikie wewe, lakini kwa kupitia kituo utakuta wenzako wako wapi, mtasaidiana katika maendeleo.